Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amo Music Lab. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nitazungumza kitu muhimu sana. Inawezekana kuna mtu upo mahali unataka kujifunza kinanda lakini haujui unaanzia wapi, au umeshapata watu kadha wa kadha wamekuelekeza lakini huelewi, yani wewe imeshindikana kuelewa. Kila unachojaribu kufanya vinakuwa haviendi, yani hauelewi. Sasa ninayo solution yako leo. Naomba unipe dakika chache unisikilize. Naamini ukinisikiliza nitakachokiongea hapa kuhusu kinanda kita unlock uelewa wako kuhusu kinanda. Au una ndugu yako na rafiki yako anataka kujifunza kinanda lakini hajui, yani havieleweki, anaona ni mavitu yote yanafanana, batani zote zinafanana. Leo nataka umeshika kinanda kwa mara ya kwanza, nini unatakiwa ufanye? Vitu gani ni vya muhimu unatakiwa kuvielewa kwanza kabla hujaanza kujifunza kinanda? So jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue ni utambuzi wa noti. Unazitambuaje noti? Hizi noti zote unazoziona hapa zina majina na utambuzi wake ni rahisi sana. Ni rahisi mno kuzitambua noti. Upo na kinanda kwa mfano, unatakiwa uzijue hizi noti zote majina. Jambo la kwanza unatakiwa ufahamu ni kwamba kwenye mziki tuna kwa mziki ambao mziki una aina nyingi, watu wanajifunza kupitia zile solfa note au wengine wanaitaga nani staff notations. Kuna wanaojifunza hizo kupitia do re mi fa sol la ti do. Hiyo ni upande mwingine wa kujifunza. Lakini kuna sisi ambao tunajifunza mziki kwa kupitia herufi na namba. Ni vitu viwili tofauti. Ukipata watu wawili tofauti wakakufundisha, mwingine akakufundisha do re mi fa sol la ti do na mwingine akakufundisha mziki wa herufi na namba, unaweza ukachanganyikiwa. Sasa ili usichanganyikiwe, ujue kabisa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwenye mziki wetu wa herufi na namba tunatumia sana herufi na namba, ndio maana unasikiaga sijui 6 7, sijui A minor 7, sijui hivyo. Tunatumia sana hizo herufi na namba. Kwenye herufi na namba, mziki wetu una herufi zetu 7 ambazo tuna A, B, C, D, E, F na G. Kwa hiyo mziki unaanzia kwenye A, unaishia kwenye G, unakuwa unazunguka hapo sasa, unatoka tena kwenye A kwenda kwenye G. Kitu cha kwanza kama nilivyokuambia kwamba kuna noti 7, A mpaka G. Sasa unaitambuaje A kwamba hii ndo A, hii ndio B? Unazitambuaje sasa hapa kwenye kinanda? Manoti yote yanafanana ukiangalia. Cha kwanza kitakachokusaidia ni kwamba una series ya noti zimekaa hapa. Kuna noti 2 3 2 3 2 3. Kinanda chochote utakachokutana nacho, labda kama kuna kingine kitagunduliwa hivi karibuni, siwezi jua, maana ma innovations yanakuja mengi kila siku. Kuna series ya hizi noti nyeusi hizi unaziona zimejipanga 2 3 2 3. Hazijawekwa hivi kibahati mbaya. Zimewekwa hivi ili zitusaidie sasa kujua A inakaa wapi, B inakaa wapi. Sasa A tunaipata wapi? A unaipata kwenye hizi noti tatu. Popote utakapokutana na hizi noti tatu hizi. Kwenye hizi noti tatu, noti ya kwanza, ya pili, ya tatu, au hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hizi tatu tatu sasa nasemea. Kwenye hizi tatu kuna noti ya pili na ya tatu hapa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapa ya pili na ya tatu. Katikati ya hizi noti mbili hizi, hapa ndio unaipata A. Hapa ndipo inapopatikana A. Katikati ya noti ya pili na ya tatu. Kwa hiyo una A hapa ambao ni katikati ya noti ya pili na ya tatu una A, una A hapa. Na noti tatu hizi hapa ya katikati ya hizi noti ya pili na ya tatu hapa kuna A, na huku pia kwamba katikati ya hizi noti tatu kuna hii noti ya pili na ya tatu hapa pia pana A. Ndivyo unavyopata A. Sasa kama nilivyokuambia, mziki unaanzia A unaenda kuishia kwenye G. Kwa hiyo A unaanza kushuka sasa B, C, D, E, F, G, kama nilivyosema mwanzoni, unaishia kwenye G, unaanza tena kwenye A. Utakuja kugundua hapa inapodondokea A ni kwenye ile katikati ya noti ya pili na ya tatu. A, B, C, D, E, F, G, A. Umeona? It is really simple. Kwa hiyo B, C, D, E, F, G, A. Unaona? Haya, kuna alama zinazo sasa unatakiwa ufanye mazoezi ya kuzizoea tu. A, B, C, D, F, G, unaanza tena A, B, C. Kwa hiyo ni mfumo unaenda hivyo. Kwa hiyo hizi noti usizione ni nyingi hivi, ziko saba tu actually hizi nyeupe. Ni kwamba ziko saba, A mpaka G, zinaanza tena A mpaka G. Lakini pia kuna namna sasa ya kutambua noti moja moja ile kwa haraka, yani kwa mfano kwamba ile kwamba kwa nini huyu mtu anajua kwamba akishika, kwa nini anaweza kufanya kwa haraka, yani anaitambuaje noti kwa haraka? Kuna alama nyingine zinazosaidia kutambua noti kwa haraka ambazo ni zifuatazo. Kwenye hizi noti mbili, si nimesema kuna 2 3 2 3 2. Kwenye hizi mbili mbili, yani leo hata kama wewe ni mtu usiyeelewa utaelewa, ninakuhakikishia lazima utaelewa, labda uwe sijui una tatizo gani. Kwa hiyo kwenye noti hizi mbili, kushoto kwake hapa, upande wake wa kushoto hapa, hii ndiyo inakuaga C. Kwa hiyo umeona hapa hii inakuwa C kwa sababu kwenye noti hizi mbili kushoto kwake hapa tunaipata C. Kwa hiyo una C hii hapa, una C hapa, una C hapa na kuendelea. Ukiona kama hauniamini sana, angalia A ilipoanzia. A imeanzia katikati ya noti ya pili na ya tatu hapa. Ukihesabu utakuta B, C, utaikuta C iko hapa. A inaanzia katikati ya noti ya pili na ya tatu, A, B, C. Kwa hiyo C itakuwa kushoto kwa hizi mbili. Kwenye hizi tatu pia kushoto kwake hapa, kushoto kwa hizi tatu ni F. Kwa hiyo ndio alama inafanyaga tujue F kwa haraka iko wapi. Ukishtukizwa F iko wapi, unajua kabisa katika hizi tatu kushoto kwake huwa ni F popote pale. Hapa inaweza kawa hapa au huko. Kwa hiyo ni F. Kushoto kwa hizi noti tatu nyeusi hapa unapata ni F. Kwa hiyo unakuwa una A, B, C, D, E, F, G, A. Alama nyingine kwa namna nyingine nyepesi ya kutambua noti ni noti G, kwamba ulipo A, G inakuwa nyuma yake. Kwa hiyo katikati ya hizi noti tatu humu katikati yake kuna G na A. Kwa hiyo hapa unakuwa una G na A, hapa una G na A, hapa una G na A. Naamini hata yule ambaye hana interest kabisa na mziki unaelewa. Na hata uliokuwa umekata tamaa sasa unaanza kuelewa. Naamini unaelewa. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuzitambua hizi noti nyeupe. Aya, kumekuwa pia kuna changamoto nyingine ambayo na yenyewe naizungumzia hapa. Changamoto hii ni ya kuzitambua hizi noti nyeusi. Kuna watu wanachanganyikiwa, hata wanaopiga miziki hawa wanachanganyikiwaga kwenye hizi noti nyeusi hizi, zinawachanganya. Nataka na yenyewe nitoe nini wanasema, niondoe ule nini utata unaokuwepo kwenye hizi noti nyeusi. Mwanamuziki yoyote mkubwa duniani kokote pale utakakoenda, kamuulize hizi noti. Nitakachokueleza mimi ndicho atakachokuambia yeye. Ni kitu ambacho ni universal, dunia nzima wanakitumia. Kila noti nyeusi moja unayoiona hapa, kila noti nyeusi unayoiona hapa ina majina mawili. Unaona hii noti ina majina mawili. Yoyote nyeusi ina majina mawili. Inapewa jina. Reference ya kuipa jina inatokea kwenye noti hizi nyeupe. Umeona jinsi zinavyotegemeana? Ni kwamba noti nyeupe zinategemea noti nyeusi ili uweze kuipata kiwepesi noti nyeupe iko wapi. Lakini noti nyeusi ili uipe jina inategemea noti nyeupe. Ndivyo zilivyotengenezwa na kuwa designed hivyo. Hivyo basi, nataka kusema nini hapa? Ni kwamba kwenye noti nyeusi moja, tukianzia mfano noti hii hapa. Hizi noti na zenyewe ni zile nilizokuambia 2 3 2 3 2 3. Kila noti moja nyeusi nimekwambia ina majina mawili.
Hii noti hapa kwa mfano inapewa jina kivipi? Hii noti inaitwa ipo kushoto kwa hizi mbili nimesema ndio ipo C. Manake hii noti tukiwa tunaelekea upande huu tunakuwa tuna the sharpen, inakuwa ni sharp, zinaitwa sharp. Nikiwa naipa jina nikiwa naelekea huku, nikiipa jina nikiwa naelekea huku, noti yoyote itaitwa sharp. Nikiwa naipa jina hii noti kutokea upande wa kutoka huku, nikiwa narudi hivi na flatten noti zinakuwa flat, na flat, ila nikienda huku zinakuwa sharp, iko hivi. Hii hapa itaitwa C sharp kwa sababu ninaipa jina kutokea kwenye C kwenda huku, manake inaitwa C sharp. Lakini nikiipa jina kutokea kwenye D kurudi huku nyuma, manake inakuwa kushoto kwa D. Ikiwa kushoto kwa D itaitwa ni D flat. Kwa hiyo hii ni C sharp lakini pia ni D flat. Ikipewa jina ikiwa kulia kwa C, manake kulia kwa C ndo inafuata hii, manake nina sharp, nina E sharp, kwa nina E sharp. Kwa hiyo nikiwa naelekea huku nina E sharp, kwa hiyo itaitwa C sharp lakini pia ni D flat. Hii noti hapa inaitwa D sharp, inaitwa D sharp lakini inaitwa E flat kwa sababu ninaipa jina iko kulia kwa D, kwa hiyo nina E sharp, inaitwa D sharp, lakini hivi nitai flat, itaitwa E flat. Hii noti inaitwa F sharp. Wengi najua mmesikia sikia, anapiga F sharp. F sharp ndio hii. F sharp kutokea hapa hapa ni F, A B C D E F. Hii inakuwa F sharp lakini itaitwa G flat kwa sababu hapa ni G. Kwa hiyo naipa jina kutokea kunaitwa G flat. Hii inaitwa A flat. Inaitwa G sharp lakini pia ni A flat. A flat ni G sharp kwa sababu nimeipa jina kutokea huku kwenda huku. Kwa hiyo iko kulia kwa G inaitwa G sharp. Na hapa itaitwa A flat kwa sababu iko kushoto kwa A, manake nikiwa narudi hivi na flat, nikiwa kwenda hivi nina sharp. Hii inaitwa A sharp au B flat. Kwa hiyo una noti tano hapa sasa. Hizi mbili, ya kwanza na ya pili, hapa ni C sharp au inaitwa D flat. Hii hapa inaitwa D sharp au inaitwa E flat. Hii inaitwa F sharp au G flat. Hii kadhalika inaitwa G sharp au A flat. Hii inaitwa A sharp au B flat. Utakuja ugundue tuna noti mbili ambazo hatuna. Kwanza kabisa hatuna B sharp kwa sababu ukitoka B unaenda C moja kwa moja, hakuna sharp hapa katikati. Hakuna B sharp wala hakuna C flat. Sawa? Of course zipo, lakini katika nini, katika kuna levels ukifika huko advanced zaidi, kuna malevel ukifika utakuta umeandikiwa kwenye sheet music labda kwamba ile ilikuwa ni C flat ambao wanamaanisha B. Kimsingi hakuna. Kwa wewe unatakiwa uelewe tu kwa level ya beginner ni kwamba hatuna C flat wala hatuna B sharp. Lakini pia hatuna E sharp kwa sababu ukitoka E unaenda F, A B C D E, unaenda F moja kwa moja. Hapa katikati hakuna noti. Kwa hiyo ukitoka E unaenda F moja kwa moja. Hatuna E sharp wala hatuna F flat. Do you get me? Nadhani kwa haraka haraka hii ni music theory ambayo ni kubwa sana nimekupa. Basi kutokea hapa unifuatilie kwenye darasa linalofuata ili niweze kukuelevusha zaidi. Kuna hatua nzuri zaidi inayofuata. Nadhani niishie hapa kwa leo.